Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Blue Monday, Jumatatu, Jumatatu kumekucha, kumekucha salama na makucha yake. Mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, siku njema hii tarehe 26 mwezi wa 10 mwaka ni 2020, 2020. Karibu sana nikuletee magazeti pendwa ambayo yamejitokeza nchini kwetu Tanzania, nchi njema kabisa, nchi yenye amani na upendo. Mpenzi mtazamaji kabisa, karibu karibu nikuletee magazeti haya hapa. Imebaki siku moja tu kwa huku bara, mpenzi mtazamaji, Tanzania bara kukamilisha kampeni za uchaguzi. Wenzetu Zanzibar kule picha linaisha leo, basi bara kule basi mchezo unaisha kesho, mpenzi mtazamaji, na kesho kutwa basi ndio hivyo sasa, ni siku ya kuchinja na kuchinjwa, mpenzi mtazamaji. Basi karibu nikusogezee vichwa hivi hapa vya haya magazeti. Tuanze na gazeti la Mwana Spoti. Wenyewe wanakuambia Senzo sasa afichua kilichomtoa Simba, anakuambia Juma tatu Simba pamoja na Ruvu Shooting saa 10 jioni katika uwanja wa Uhuru. Wanakuambia mavitu yake mavitu ya kaze Yanga hadi raha. Anakuambia Kisinda Faridi Noma, waziri aweka rekodi mwendo wa noti tu mjue. Pia anakuambia Okwi kaingia anga za Namungo, Kisinda Farida home Noma waziri aweka rekodi. Pia nakwambia bwana Chama Kagere wanogesha Dude naye ana jambo lake. Klopp bado tu haelewi kuhusu Van Dijk. Ukurasa wa nyuma hapa nakwambia Lun ampa neno kipa, anakwambia kimenuka vari yaibua mambo huku Ulaya. Mtanzania anakwambia Magufuli natarajia ushindi wa kimbunga. Kikwete ataka Wazanzibari wachague mtu mwenye nguvu atakayelinda muungano. Hapa nakwambia sababu za Kitila kushinda Ubungo za tajwa. Anakwambia Jaji Feleshi ataka mashauri ya mirathi yakamilike Disemba. Ukurasa wa nyuma anakwambia kocha Barcelona alia na VAR. Pia anakwambia Yanga haijaribu Simba Azam, anakwambia mawindo ni mawindoni leo. Mwananchi hapo anakwambia Dr. Mwinyi Maalim Seif wapiga msumari wa mwisho kampeni huko Zanzibar, saa 7 za kutoweka kigogo ACT Zanzibar. Anakwambia ni Nasuru anakwambia asimulia kilichomtokea. Kamanda wa polisi asema anafanya uchunguzi kuhusu tukio hilo. Anakwambia ni wiki ya uamuzi muhimu. Anakwambia vifo ajali ya Ngara vyaongezeka. Neki yataka uthibitisho wadai ya wapiga kura vituo hewa. Ukurasa wa nyuma anakuambia mkanda wa ubingwa wa kina kiduku wa wasili, anakuambia waziri afunga bao la 34. Habari Leo anakuambia Majaliwa serikali anakuambia hainunui korosho. Neki yakanusha vituo wapiga kura hewa. JPM atoa mwezi wananchi 4,000 wapate umeme, ni neema tupu. Anakuambia polisi waagizwa kulinda amani kwa gharama yoyote. Dr. Mwinyi, chagueni mimi niwaunganishe Wazanzibari. Ukurasa nyuma anakuambia ubahili wa iponza Man United, Yanga haipenda, Yanga utaipenda tu. African Sport Yanga African Sport Yang'ara FDL Yanga Simba kujiuliza kwa Ruvu Shooting, kujiuliza kwa Ruvu Shooting. Gazeti la Majira anakuambia Lipumba amvaa Maalim Seif, anakuambia Neki yataka ushahidi madai ya vituo hewa, yasema tuhuma hizo zinaleta taharuki, ya wataka wananchi kuzipuuza, yataja sababu ya vituo kuwa vingi kuliko kujiandikisha. Pia nakwambia Magufuli awashukia wanaotaka kuvunja muungano. Ukurasa nyuma nakwambia Yanga sasa gari limewaka, penalti ya zua utata, Kaze atema cheche. Anakwambia patwaa kiduku lazima mkanda ubaki nchini. Gazeti la Nipashe wanakwambia Neki yatangaza siku ya mwakala kupewa barua, yasema hajapokea malalamiko. Maalim Seif na Mwinyi wamaliza kampeni kwa kishindo. Hayati Dr. Mengi atunukiwa tuzo. Ukurasa wa nyuma wanasema Yanga Mwendo mdundo ligi kuu yazidi kuikimbiza Azam FC, Waziri Junior akitangaza ufalme Kirumba. Boko Chama kuituliza Simba leo. Gazeti la Uhuru wanakuambia Magufuli alipo na Watanzania wapo. Dr. Mwinyi aliandaliwa na uwezo wa kuongoza Zanzibar, afichua Kikwete. Mgombea urais CCM kutoa ujumbe muhimu kwa wananchi kesho. Ukurasa nyuma hapa anakuambia idadi ya pointi ilizofikisha Yanga kwenye ligi kuu Tanzania. Anakuambia Kisinda Waziri Junior waing'arisha Yanga urembo wa kucha na utunzaji wake. Simba wanakuambia majeruhi kujiuliza kwa Ruvu Shooting. Mwinyi kuipaisha michezo Zanzibar. Gazeti la Jiji wanakuambia ilani CCM imebeba Lindi kwa miradi Majaliwa. Magufuli awakoshe Babati atema cheche, aagiza wananchi kama 4,000 waunganishiwe umeme, asema Oktoba 28 CCM ipewe ushindi wa kishindo, wagombea jiandaeni kisaikolojia. Huyu ni Sibuka anakuambia Sheikh Ahmadi Idi wamaliza tofauti zao. Sumaye msidanganyike, CCM haina mpinzani. Ukurasa nyuma nakwambia Lewa azidi kuweka historia, mfalme aendeleze ufalme Kirumba. Simba kujiuliza kwa Ruvu Shooting. Jamvi la Habari wanakuambia msichague viongozi wanaopenda ushoga, viongozi wa dini wasisitiza, wanaharakati watetezi wa washoga waonya. Anakuambia msimamo wa Lissu kutetea ushoga kwa kisingizio cha faragha yakataliwa kila kona. Pia anakuambia chagua Magufuli kwa maendeleo ya kweli Tanzania. Anakuambia Magufuli afanya kampeni za aina yake huko mkoani Manyara. Ukurasa wa nyuma nakwambia Gigy Money, watu wa Instagram ni stress tu. Nakwambia Yanga yainyoosha 2-1 KMC FC Mwanza. Anakwambia gwiji la muziki Salum Zahoro ni mgonjwa. Anakwambia Mgunda tumeadhibiwa kwa makosa yetu wenyewe. Mpenzi mtazamaji, Jumatatu njema hii ya tarehe 26 mwezi wa 10, magazeti haya hapo nimekukamilishia vema kabisa mpenzi mtazamaji. Jamvi la Habari hilo kama unavyoliona lina mambo yake, la Jiji lina mambo yake. Mpenzi mtazamaji, magazeti yalikuwa ni mengi mengi kabisa kwa kweli. Uhuru anakuambia Magufuli alipo na Watanzania wapo hapo hapo. Katika gazeti la Uhuru Nipashe wao walikuwa wanakuambia NEC yatangaza siku ya mawakala kupewa barua, yasema haijapokea malalamiko yoyote. Gazeti la Majira wao wanakuambia NEC yataka ushahidi madai ya vituo hewa hivyo. Na gazeti hili hapa la Habari Leo pia wanakuambia JPM atoa mwezi wananchi kama 4,000 hivi wapate umeme. Na Mwananchi wanakuambia saa 7 za kutoweka vigogo ACT Zanzibar. Na tulikuwa na Mtanzania pia alikuwa anatuambia Magufuli anatarajia ushindi wa kimbunga. Na katika michezo tuko na Mwanaspoti anakuambia Senso sasa afichua kilichomtoa Simba. Nimekuwekea Amka na BBC hii hapo chini, mpenzi mtazamaji, bonyeza ili uendelee kupata habari.